Yes bwana, mambo vipi? Na imani uko poa kabisa, umzima wa afya. Na kukaribisha tena kwenye Funguka na Mimi TV, na siku ya leo tupo na sifa za wanawake wa makabila haya. Wakati naenda kuwataja, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia Funguka na Mimi TV, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe. Tutaanza na kabila la Wasukuma. Wasukuma kwenye mahusiano hawajui maana ya mapenzi. Wanapenda kuwa na mwanaume mtanashati hata kama hana pesa, kwa fresh, akiwa mweupe ndo vizuri zaidi. Na tukitazama kabila la Wahaya, hawa hawapendi kukaa na mwanaume mmoja na wanapenda sana kujiuza hata kama ana PhD. Yani lazima tu ajiuze na hawapendi kuolewa, maana mwanaume mmoja hatoshi. Wanapenda pesa sana, mwanaume kama hana pesa hawezi kukaa naye kimapenzi. Wana msemo wao wanasemaga, mwanaume hata kama awe na kibamia cha mwisho akiwa na pesa sie tunamwongezea na kidole. Tukitazama huko Tanga, wanajua sana mapenzi ila wanapenda sana kujichubua. Hukuti mwanamke mweusi Tanga, utakuta mtu ana rangi mbili mbili kama kinyonga, alafu hawawezi kukaa na mwanaume mmoja. Wana msemo wao, wanasema kwamba jiko la kuni lazima liwe na mafiga matatu, ukiwa naye jaribu kumwangalia. Na tukiwatazama wanawake wa Kipare, wenyewe hawajui kubembeleza mtu katika mapenzi, na anaweza kuwa na mwanaume zaidi ya wanne, halafu huwa wana tabia kuwatongoza wanaume. Bahati mbaya hawana bahati sana ya kuolewa. Wanawake wa Kihehe mara nyingi hawa wana wivu sana wa mapenzi, hawakawii kujinyonga. Ukiwa naye usichepuke, unaweza kusababisha msiba. Tukitazamia Mbeya huko Wanyakyusa, Wasangu, Wanyasa, hawa washamba kwenye mapenzi kwao ukiwa mweupe ni mali yao, yaani wanapenda kweli kweli mwanaume mweupe. Huwa hawachagui mwanaume wake awe na pesa sawa, hawanaga poa. Pia zaidi la kushangaza kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, wanawake wa Kinyakyusa huwaga hawanaga wivu. Tukitazama kwa wanawake wa Kichaga, hawa hawajui nini maana ya mapenzi. Kikubwa ukiwa na pesa utaishi naye, na wanaangalia mwanaume mwenye pesa na kukuua sio shida kwao ili warithi mali. Wanawake wa Kinyaturu wenyewe hawa hawana roho mbaya kwenye mapenzi. Ukimtongoza leo, kesho nakula mzigo. Hawajui kukataa wanaume, hata kama kaolewa lazima atachepuka tu. Tuwatazamie sasa wanawake wa Dar. Kiukweli wanawake wa Dar hawa dada zetu, wao hawajui maana ya ndoa. Muda wote wanatamani kumchuna mtu, usipoangalia utaliwa pesa na upate penzi. Kujiuza kwao ni fashion, utasikia nitumie 5,000 nikutumie picha za uchi na video. Yeah, maneno kama hayo. Huku wanawake wa Kikuria hawa wanapenda mapenzi ya lazima, hawajui kubembeleza. Ukimkosea na kupiga, na ukimuoa kama hujampiga kwa wiki mara moja anakuacha. Na ukiwa unafanya naye mapenzi unatakiwa umpige makwenzi kama mawili hivi ndo mzuka upande, na kuwa wanapiga kelele sana wakifanya, majirani lazima wajue kwamba kuna kitu kinaendelea. Wanawake wa Kipogolo na Waluguru mara nyingi hawa wanapenda kubadilisha wanaume kwa wanaume mmoja atosha. Hawakai sana kwenye ndoa na wanapenda starehe kuliko maisha yao. Tukiwatazama wanawake wa Kingoni, hawa wanapenda mwanaume mwenye mashine, kwao ndo raha. Usiende na kidole gumba cha kwako, anaweza kukuacha siku hiyo hiyo. Yaani ukiwa na kibamia, stori yako imeishia hapo. Wanawake wa Kizanzibar wanapenda sana pesa, na ukimnunulia baibui kwao raha sana, kama umewatimizia tamaduni, na wanapenda sana starehe, na kama huna pesa huwezi kumuoa, na wepesi sana kudai talaka. Wanawake wa Kigoma hawa wakina Muha, hawa ni wasili sana kwenye mapenzi, alafu wana wivu wa chini chini. Anaweza kukufumania na akakaa kimya bila kukuambia kitu chochote, lakini atakuwa analia mwaka mzima kwa jinsi ulichomfanyia. Wanawake wa Sumbawanga hawa wakimpenda mwanaume huwa ni wavumilivu sana kwenye ndoa, huwa wanatunza sana usichana wao, hawapendi mwanaume kicheche. Wanawake wa Sumbawanga. Tukiwatazama wanawake wa Kirangi, hawa hawapendi mwanaume mmoja, wanataka wawe na wanaume wengi, yani wawajaze kwenye risti ndo watosheke. Anaweza kutembea na mwanaume zaidi ya watatu kwa siku moja. Wanapenda pesa kuliko mapenzi, sema kitandani wanajua sana kujishughulisha. Kama unaye jipongeze, sema ndo ujue tu hawezi kukaa na wewe tu.
Wanawake wa Kigogo, Wagogo hawa hawabagui mwanaume, hata kama una sura kama ya Murapa kwao sawa tu, kikubwa impe pesa. Wavivu sana kitandani, unaweza sema umewekewa ule na mke wa kitandani, wanaibu sana, hawajui kumbembeleza mpenzi. Tumalizie kabila la mwisho ambalo lipo katika darubini yetu, ni kabila hili la Wajaluo. Wanawake wa Kijaluo mara nyingi hawa wana mapenzi ya kuiga na wanapenda mwanaume anayependa kujishughulisha kwenye kitanda. Wanapenda sana kulia kama kafiwa na unaweza sema kuna msiba. Namna hayo yalikuwa ni makabila na sifa zao kwenye mahusiano. Unapokuwa kwenye mahusiano basi kuwa na umakini. Hii ni Funguka na Mimi TV, sauti na Golden One Mr. Dodi. Mr. Dodi ndivyo ninavyojitumia pale Instagram, basi usiache kunifollow. Hata TikTok tupo Funguka na Mimi TV, Instagram pia Funguka na Mimi TV, Facebook pia Funguka na Mimi Daily. Yes, of course, kupata nondo mbalimbali, quotes mbalimbali, nukuu za wanasiasa, za watu mashuhuri, basi ziko hapa Funguka na Mimi TV. Je, una dukuduku? Basi tukutane chini ya comment. Maoni yako juu ya kabila gani ambalo wewe kwa upande wako umelikubali, yani umelidhika nalo, hata ukiambiwa unapewa bure unachukua. Pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe.